Yanga kutua saa 6:30 mchana. Bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kufanya kazi kubwa katika mkoa wa Singida katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars na kufanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, wanatarajiwa kutua leo saa 6:30 mchana katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 2 mara baada ya kutoka mkoani Singida na kupiga kazi nzuri kwelikweli. Yanga mara baada ya ushindi wa jana wa bao 1-0 lililofungwa na Fiston Kalala Mayele dakika 83 zikisalia dakika 7 kabla mchezo kutamatika, wanatarajiwa kukutana na Azam FC katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho. Aidha, pia Yanga katika michuano hiyo wanajisifia uwepo wa washambuliaji wake wawili Fiston Kalala Mayele pamoja na Clement Mzize, lakini bila kumsahau vile vile Kennedy Musonda ambao wamekuwa kilele cha mafanikio ya Yanga katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ambapo katika michuano hiyo ni Clement Mzize ndiye kinara upachikaji mabao ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans akiwa na mabao 6, lakini pia katika orodha ya top scorer ya michuano hiyo Clement Mzize anahitaji kufunga bao moja ili kuweza kumfikia Andres Nchimba ambaye yeye ana mabao 7 katika michuano hiyo. Clement Mzize ana mabao 6, lakini Fiston Kalala Mayele amefunga bao lake la pili katika michuano hiyo, ambapo mabao yake yote yameifanikisha Yanga kuweza kusonga katika hatua moja mbele zaidi. Bao la kwanza la Fiston Kalala Mayele katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam alifunga katika mchezo dhidi ya Mwadui, ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Katika mchezo huo Yanga waliteseka kweli kweli mara baada ya kukosa nafasi kadhaa kwa washambuliaji wao Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize, kisha Fiston Kalala Mayele alipoingia na kuipelekea Yanga kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali. Mchezo wa nusu fainali vile vile Fiston Kalala Mayele ameivusha tena Yanga katika hatua hiyo na kutinga katika hatua ya fainali. Ilikuwa tena vile vile Clement Mzize aliyekosa nafasi kadhaa kabla ya Fiston Kalala Mayele kuja kufunga bao ambalo limepeleka Yanga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Hata hivyo vile vile Yanga wanaingia katika mchezo unaofuata dhidi ya Azam FC ukiwa ni mchezo wa fainali utakaofanyika katika uwanja wa Mkwakwani kule Tanga, ambapo ni uwanja wa Coastal Union. Yanga vile vile watacheza katika mchezo dhidi ya Azam wakiwa na mambo mawili makubwa kichwani. Kwanza itakuwa ni mara baada ya kumalizika kwa fainali yao dhidi ya USM Alger, ambapo mchezo wa kwanza utafanyika Mei 28 kwa maana ya Jumamosi dhidi itacheza Mei 28 dhidi ya USM Alger. Hiyo itakuwa ni fainali yao ya kwanza Yanga kukipiga dhidi ya USM Alger. Kisha fainali ya pili inatarajiwa kufanyika katika Juni 3. Fainali ya kwanza itafanyika Mei 28 katika uwanja wa Mkapa, Yanga wakiwa wenyeji na USM Alger wakiwa wageni. Fainali ya pili inatarajiwa kufanyika nchini Algeria, Yanga wakiwa ugenini dhidi ya USM Alger. Hivyo utaona kwa namna gani Yanga watakwenda kucheza fainali ya Azam Federation Cup wakiwa wanafahamu tayari hatima yao ya ubingwa kwenye kombe la shirikisho. Yanga wenyewe wamekuja na kauli mbiu Imagine Being Us. Kwa wale watu ambao wanafahamu maana Imagine Being Us, kwa Kiswahili ukitafsiri unapata msemo ambao unasema fikiria kuwa sisi. Yani kwa maana unaonaje kuwa sisi, kwa maana wananchi wanatamba. Tambo ya Imagine Being Us inatokana na kwamba tayari wananchi wameshafanikiwa kutwaa taji moja la ligi kuu Tanzania bara, lakini wakiwa wana uhakika wa kucheza fainali mbili. Fainali ya kwanza ni ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, na fainali ya pili ni ya kombe la shirikisho la FA dhidi ya Azam FC. Hivyo kwa maana hiyo, mara baada ya kutoa taji moja wanasubiri mataji mengine mawili ili kuweza kufikisha mataji matatu. Lakini kabla ya hapo, Yanga tayari walishatoa ngao ya jamii ambayo walimfunga Simba mwanzoni mwa msimu. Hivyo hiyo inapelekea Yanga tayari kuwa na mataji mawili, wanatafuta mataji mengine mawili ili kufikisha mataji manne. Kwa Ulaya timu ambapo inafanikiwa kuchukua mataji matatu basi huweza kuitwa treble, lakini unapochukua makombe manne yanaitwa quadruple. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanatafuta quadruple, lakini tayari wameshachukua mataji mawili, ngao ya jamii, ligi kuu Tanzania bara.
Inayosubiriwa ni kombe la shirikisho la FA na kombe la shirikisho barani Afrika. Wananchi wataweza? Ngoja tuone nini ambacho kitaenda kutokea. Lakini pia mara baada ya mchezo kumalizika kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam FC aliweza kufunguka mambo mengi yakiwemo kuelezea ni kwa namna gani Azam inapitia changamoto na kwa nini Azam haifanikiwi kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo Fiston Kalala Mayele alisema kwamba shida kubwa ya Azam ni kwa sababu wanakamia zile mechi kubwa, lakini kwenye mechi ndogo wamekuwa hawafanyi vyema kwa kuwa hawajitoi, kwa maana ya kwamba hawachezi kama ambavyo wanacheza wakicheza dhidi ya Simba, Yanga au wakicheza dhidi ya timu nyingine yoyote kubwa kutoka nje ya Tanzania, ambapo Fiston Kalala Mayele ameelezea kwamba Azam FC wana ubora mkubwa ambao pengine ungeweza kuwapelekea wao kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini changamoto kubwa ni kwamba huwa wanawakamia Yanga na Simba peke yake na badala yake sio mechi zote, jambo ambalo linawanyima wao kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini wakati huo huo Fiston Kalala Mayele amesema kwamba safari hii lazima wahakikishe kwamba wanatoa ubingwa wa FA mbele ya Azam kwa kuwa wana ubora mkubwa ambao unawawezesha wao kuweza kutoa ubingwa huo. Lakini pia Fiston Kalala Mayele ameeleza kwamba changamoto kubwa ni ya mechi nyingi, wanacheza mechi nyingi, jambo ambalo linapelekea wao kuweza kupata mchoko ambao unawafanya waweze kupambana kweli kweli kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, kwa maana ya kwamba wameshatoka kushiriki ligi kuu, wana michezo miwili imebaki ya ligi kuu, lakini bado wana changamoto ya michezo mingine mingi kama michezo ya fainali miwili ya kombe la shirikisho barani Afrika nyumbani na ugenini dhidi ya USM Alger, lakini kisha bado wana mchezo dhidi ya Azam FC. Ikumbukwe Yanga katika michuano ya kombe la shirikisho, katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara wamebakiza michezo miwili. Mchezo wa kwanza utakuwa ni dhidi ya Tanzania Prisons, lakini mchezo wa pili utakuwa ni dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezo mmoja wa mwisho Yanga wanatarajiwa kukabidhiwa kombe lao wakiwa Mbeya. Lakini kabla ya kukabidhiwa kombe lao wanatakiwa pia kucheza michezo mingi, michezo mitatu migumu dhidi ya Azam, dhidi ya USM Alger ambayo itakuwa ni michezo miwili mfululizo, michezo ya fainali. Kama ambavyo unafahamu fainali na mambo mengi, lakini pia unafahamu ni mchezo ambao wachezaji huwa wanapambana kufa na kupona dakika 90 kuhakikisha kwamba wanaweza kufanikisha kutoa ubingwa huo. Yanga wataelekea nchini Algeria, lakini unafahamu kwenda nchini Algeria ni siku mbili na kurudi pia ni siku mbili. Kwa hiyo wana siku karibia 4 za kuweza kusafiri peke yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaona Yanga linawakosti kwa maana ya kupata mchoko mwingi, lakini sisi tunaombea Yanga kuweza kufanikisha hayo yao ambayo ni mazuri. Kila la heri wananchi katika fainali zenu hizo mbili na mchezo wenu wa fainali dhidi ya Azam Sports Federation Cup.